Ghetto president ama mwanasoja wa Raila. Hii message iendee BabuOwino. BabuOwino, unajua once I was your close friend. Hata ningechukua risasi juu yako. Unajua watu hawajaijua kwa nini tulikosana. Watu wanaona ni kama niko na uwivu na wewe. Mimi siwezi kuwa na uwivu na wewe kwa sababu wewe umekuwa MP, unataka governor, umenishinda masomo na kila kitu. Unaona? Na mimi nilikuwa na kusupport 100 plus 1%. Hata iko vitu ningesema juu yako ambao hujanifanyia. Na watu hawajaijua kwa nini mimi na wewe tulidiffer na tukawachana kama tumewachana ile mbaya, hata tuwezi kuwa rafiki tena. Wacha hii kucheza na jina ya Raymond Omollo. Eti ukisafanya vitu ama vitu ikisafanyika unajificha kwa nyuma ya jina ya Raymond Omollo, PS wa Interior. Babu, nilikuwa rafiki yako. I know that how you played victim politics. Vile unajifanyanga sympathy, unatafutanga sympathy. You can do anything ili uonekane we ni mzuri, mzuri, ule mtu mwingine ni mbaya. Unaona, watu wakujui, watu wanaonanga tu mtu mweupe. Lakini wajui huyu mtu mweupe roho yake iko aje. Hata kina Sifuna, akina Paul Njoroge ambao wako close na wewe, hawakujui. Siku moja watakuja kukujua, hawakujui wewe ni mtu aina gani. We anything ambayo inaweza kupea sympathy, inaweza kupea fame, utafanya. Unaona? Babu, nilikuwa rafiki yako. Sasa hii una play na jina ya ule kijana aliuliwa Kisumu vibaya, ule kijana Mjaluo. Mpaka ni kama umeweka familia yake waseme ya kwamba Raymond Omollo, sijui eti umeandika kwa ule yako eti Raymond Omollo ndiye amefanya eti kijana auliwe. BabuOwino, mbunge wa Embakasi East. Babu, wewe ni mzuri kwa vijana wa Jaluo. 100 plus 1, uko mzuri kwa vijana wa Jaluo wewe. Nataka kuambia hiyo familia na watu wa Kisumu. Mimi nilikuwa rafiki ya Babu. Na wacha nikwambie vile Babu huchezanga game. Babu akijua kitu fulani iendi poa na yeye na itaingia na poa, Babu anaweza sacrifice mtu ako close na yeye. Achore, aumizwe, auliwe, afanyiwe hata kama ni msichana repiwe. Alafu aseme ya kwamba yeye ndiye alikuwa target na huyo mtu amefanyiwa hivyo kwa sababu anamsupport na yeye ndiye amechora. Huyo ndio BabuOwino. Yeye ndiye amechora. Yeye hataki kujua kama utakufa, ukiishi, ukifanya nini, bora yeye amepata sympathy na ameonekana ya kwamba yeye ni mzuri. Huyo ndio BabuOwino. Babu nikikuwa close na yeye in 2022 maandamano mali tulikosananga. Hii story for the first time nitapeana kidogo na bado nitakuja kupeana siku moja yote. Tulikuwa marafiki sana na Babu. Hata ilifikanga mahali baba angeniambia vitu zingine akijua mimi na Babu tuko marafiki sana. Nini Babu alinifanyia? Nikikuja kupigwa cell, Babu alichora hiyo kitu na dheuri na akajifanya yeye hana habari. In fact, wakati Babu alikuwa anashikwa tukienda naye cell, Babu hakukuwa sikwe. Babu alikuwa ametoka Mombasa na kina Anthony Oluoch kufika airport, na alijuanga hiyo wakati finance bill fulani ilikuwa ipitishwe, yeye alijifanya kwamba sijui ameenda kotini ama yeye ni mgonjwa, hakukuja kupiga kura. So alijua watu walikuwa wameanza kumkataa. So kitu Babu alifanya, aliongea na mmoja wa government, yeye pia ashikwe ndiye akuwe ndani, ionekane ya kwamba ile story ambayo alikuwa ameepa kuvote si, nini ile finance bill watu wasimuingilie sana, ionekane tena ameshikwa. So alijishika ili tupelekwe na yeye ndani. So wakati tulienda na Babu ndani, nikakuja kupigwa kwa cell. Babu aliomba kotini ya kwamba yeye apelekwe Nairobi Hospital, yeye ana feel vibaya. Babu hakupelekwa Nairobi Hospital, alilala next Kileleshwa, mimi nilala pande hii, yeye alilala pande. Na yeye mtu alisuggest kupelekwa Kileleshwa ni Babu. Wao watu walikuwa wanataka kutupeleka Muthaiga. Babu akiinsist tupelekwe Kileleshwa. Wakati hao watu walikuja saa 7 usiku wakanipiga, mimi sikujua nani alipanga. Nikatoka hapo, nikajua Babu nilikuwa nimekasirika sana. Babu anakuja kucheza, anakuja kusema oh, wewe usikasirike sana, hii story tulia tu, nini nini nini. Tukatolewa. After kutolewa, bado tuko marafiki, mimi sijajua nini inafanyika. Siku moja tukaenda na Babu amekuja kwa matanga ya best yangu Kamau huko kijiji. Ilikuwa hiyo kitu ilikuwa siku ya Champions League. So Babu amekuja kunipeleka hiyo matanga. Tukaenda hiyo matanga, tukaenda matanga moja Kayaba, ingine tulienda Mukuru kwa Reuben. Alafu tukatoka, kaniambia nimpeleke kwa matanga ya the late Kolokwala, ule alikuwa wa nani wa Prince Indah Umoja. Wale vijana walikuwa wamenipiga, nilikuwa nimeshika sura ya watu kadhaa. Kufika huko wale walikuwa wamenipiga, nikaona wengine nyuma yangu. So sikukimbilia kuingia gari ya Babu. Nikabaki nyuma, Babu alitoka akawacha bodyguards wake na mimi pia nikachukua gari ya media nikafuata nayo Babu.
Wakati gari ya media ilikimbia ikaenda mbele, mimi nikashuka kwa gari ya media nikakuja juu Babu alikuwa anangoja bodyguards wake, nikaenda nikaingia gari yake nyuma, so amekaa mbele, mimi niko nyuma. Vijana wa sita walifuata Babu na pikipiki, hawakujua niko kwa gari. Wakaanza kuropokea Babu ya kwamba ile nini ulisema ya kwamba tuende tupige Gaucho cell. Unaona? Theuri alitupea tu 2,000 na ilikuwa tupea 6,000 6,000. Babu anajaribu kwa kanyaga sinini juu wajui kama niko nyuma ya gari ya Babu. Unaona? Nao vijana walikuwa wametumwa ni wajaka. Unaona? Wanaongea, Babu anajaribu kwa nini mheshimiwa Theuri alitufanyia, tulipiga Gaucho ndani, tulikuwa tupewe 1006 lakini tulipewa 2,000 2. Nikisikia niko nyuma yake anajaribu kulenga. Hapo ndio nini yangu na Babu ilitokea. Ilibaki niende niambie Baba Raila Odinga. Baba Raila Odinga kaniambia avoid huyo kijana kabisa, mkono yake imejaa damu. Hiyo ndio kitu aliniambia kama tuko Kisumu Riat. Hata niko na hizo photos. Tukikuwa naye Kisumu nikimwambia baba mimi nikiumizwa ni Babu anapanga. Ashanipangia alafu anasema ni Ematok. Na sasa kumbuka iko mali alinipangia nikuje nipigwe Kamkunji. Sasa hiyo ananipigia simu anatumia 20,000 alafu ananiambia Ematok majority leader ya nini na Sifuna ndio ananipangia nipigwe. Nikashinda mali walikuwa wanapanga wewe huko na kwa nini hujakataza? Niliwaambia wasiku nini lakini hiyo chukua hiyo 20,000 panga nayo security yako. Huyo ndio BabuOwino. Sasa hiyo mimi ni rafiki yake hivi. Babu atakangi kijana kuna influence. Kwanza kama wewe ni Mjaluo uko kwa danger sana. Babu atakangi kijana ako smart. Either kushikishe na pembe ya ndovu akushikishe na cocaine, ama afanye kitu mbaya nisemekane ni wewe na yeye acheze ni kama yeye ndio mtu wa kwanza ambayo hiyo kitu inamuuma. Kwanza atamuka hapo na pesa, kama umeuliwa ama umefanyiwa kitu, enda atafika hapo akilia kuliko kila mtu. Huyo ndio BabuOwino. So Wakenya wajui mtu ana deal na yeye. Nyinyi hamjui mtu mna deal na yeye. Na hata viongozi wengi wajui Babu ni nani. Unaona, mimi ukiona Babu nilimuavoid, sitaki story yake. Sasa yeye anakuja anataka kusema eti Raymond Omollo ndiye alituma goons waue huyo mtu. My friend Babu, Raymond Omollo hataki kukuwa kingpin. Hajasema anataka kuwa kingpin. Raymond Omollo hataki party leader ya ODM. Raymond Omollo hataki governor Nairobi. Raymond Omollo hataki kusupport Gachagua. Raymond hataki anything kuhusu nini yoyote. Hata kuna kitu chochote Raymond Omollo anataka katika ODM. Hakuna kitu anataka kutoka Luo Nyanza. Yeye kitu anataka ni kusupport vijana wa Luo Nyanza wapate polisi, wengine wapate kazi, wapate wengine waishi mzuri kama watu wengine. Unaona? Mimi naweza kuambia wale wasichana tangu Rose nani wapatane na Raymond Omollo. Iko msichana anatoka hapa Kamkunji, anaitwa Rosie. Sasa ukiangalia life yake iko sawa na iko vijana wengi ambayo maisha yao iko sawa. Wakina Brian Kibira, ulikuwa rafiki nao miaka ngapi? Nini wamepata? Wakina Mobi, kama sisi Sifuna kuchukua Mobi, si alikuwa sasa kuwa tu guni ya kawaida. Wakina Chadi au wakina Matube, si ulikuwa nao? Kwa nini walikuacha? My friend, wewe ni mtu kumdeli sana kuhusu vijana. Hata nasinoka vijana wa university wakisema eti Babu is our role model. Mbona nyinyi mnajua Babu wenu kweli? Kama Babu ni role model wenyu, nani aliharibu hiyo nini yenu ya Sonu? Wakati alikuwa Sonu, aliwacha kuwa leadership akuwe nini? Yeye ndio president wa Sonu. Akitoka hivyo aliharibu hiyo kitu na wakina Duale wakapitisha kwamba hakuna mtu anakuwa nini president wa Sonu. Sasa inakuwa wa electors wanakaa chini na wanaamua huyu ndiye anakuwa kiongozi ambaye inadiktetiwa na electors. Kwa nini? Juu alijua vizuri akitoka university iko vijana Wajaluo na Waluya na nini na ambayo wangechukua hiyo nafasi na walikuwa smart hata kumliko. Akasema ribu hiyo kitu. Huyo ndio Babu wenu ambao mnasema ni role model wenyu. Unaona? Babu pata shida wao wa university mnasema leo mpate shida serious, Babu akuja watetee. Atakuita kwa maandamano, uumizwe, yeye amescore hiyo kitu yake. So saa hii unakuja eti una play victim eti Raymond Omollo ndiye amefanya eti anakuchorea. Babu, chukua pesa ya Uhuru Kenyatta. Tumia pesa ya Uhuru Kenyatta na Matiang'i na Gachagua, lakini Wajaluo hawatakufuata kwa maandamano. Na mimi nakuambia na nakualika kama pia Mjaluo kama wewe wa Migori, enda uweke rally Migori pale Posta, utoke hapo kutoka pale Posta mpaka Uriri, utoke Uriri uingie Awendo, utoke Awendo uingie Rongo. Ukipiga rally wewe na Sifuna, muende mkitoka hapo ingieni kwa Gladys Wanga, pia muende mseme hiyo mnalinda wananchi. Pia sisi pia wananchi wa Migori wamenipigia, wanataka muende wawalinde. Mulinde wananchi wa Migori, mulinde wa Homa Bay, mulinde wa Kisumu na mulinde pia wa Siaya. Si wewe ndio kingpin? Kwa nini kingpin ukimbie? Kingpin well organize mkutano, sisi Wajaluo tumekubali ukue kingpin yetu, wewe kuja. Mimi naambia Uhuru Kenyatta, pesa zako saidia nao Wakikuyu ambao wanahangaika. Luo community hawatafuata mambo yako. Hata ukiruka aje, watakula hiyo pesa yako. Sifuna pia aende aweke hiyo linda wananchi huko kwa Wetangula. Aende kwa Wetangula huko Bungoma. Awache kukimbia tu Kakamega, aende nini? Unaona?
My friend, hiyo kulinda wananchi mtaenda tu Ukambani hapa, Kitengela, Ukambani Central na nini. Endeni Migori, we ni kingpin wetu. Enda Migori, enda Homa Bay, enda Kisumu, enda nini. My friend, wachana na jina Raymond Omolo. Babu, nakwambia kama rafiki yangu, Raymond Omolo amesaidia watu wengi sana kuliko we kwa hiyo ofisi yako ya CDF ndio mali umeandika mpaka mtu na 2,000. Mtu na 2,000 na umemweka kila siku lazima shout na jina yako kwa social media. Au watu wa university unawatumianga na 500 ama 300, wanashinda na jina yako eti kutoka asubuhi. Unaona? Wale wanawake wanakufuata wote, pesa ngapi unawalipa? Mtu anakula salary mkubwa sana ni 12 13,000 na umewaweka wezi juu. Wewe mtu akikusupport ni kama mtu ameingia kwa dini ya Shetani, hawezi kukuacha. Akikuacha hiyo ni kifo ama jela. Na mimi nataka kuambia Raymond Omolo, nataka kuambia William Ruto, Babu amefrustrate watu wengi sana. Babu ameumiza watu wengi sana. Babu amepeleka watu wengi sana kaburi. Babu amepeleka hata iko kijana mwingine wa Siaya, si ako jela hapa. Na yeye alichora ya kwamba huyu kijana sio afanye nini na dem fulani akaripiwa, na yeye alikuwa amejua. Wakati alijua huyu kijana nini akamshikanisha. Huyo kijana sasa iko ako ndani, ako industrial area. Sasa ana serve sijui miezi ngapi na ameweka ule dem ako Jubilee ndio witness ya huyo msichana, ya huyo kijana. Na yeye alikuwa kwa hiyo scene. Unaona? My friend, nyinyi hamjui Babu. Naambia familia ya huyu kijana alikufa. Babu asiwauzie narrative ya kuuza. Babu ni mtu anakuwa na anacheka na wewe. Na Babu zile anakuwa anatafutanga bora tu nini target yake imeingia. Na mimi naambia hata wana Nairobi, mnalianga eti Babu akuwe governor. Huyo ni dangerous kuliko Sonko times 2. Ni dangerous kuliko Sakaja. Ni dangerous. Mnasema eti yo, eti alikuwa na opposite eti Sifuna ni nani, Sakaja ni goon. Mumupee kama hao mahokas hata rape. Hata weka hata vijana wa rape au mahokas. Babu ni no nonsense. Babu ni mtu anataka kuangalia area yake. Alafu ukisha msupport huwezi toka kumsupport. Either kuwekelee kitu ama kufanya nini? Either kuwekelee kitu wekwe ndani ama uliwe. Na anajuanga ako mdeadly sana kutumia madisi hayo. Na mimi naambia William Ruto lazima uangalie wale madisi ambao anatumia Ruto nani Babu anatumia. Au madisi hayo Babu anatumia lazima muangalie, mchunguze. Na nataka kuambia Kipchumba Murkomen, wale madisi hayo Babu anatumia, juu anaumizanga watu, juu anajua wakati wa Kibicho alipata madisi hayo ambayo anatumia. Unaona, kuumiza watu, kuua na kuumiza watu kabisa. Mfanye mchunguze hiyo nini wale madisi hayo Babu anatumia. Mawara maskari mahospitali na manini ambayo anatumia, mtafute. Juu Babu ameumiza vijana wengi hapa. Wale vijana wa university wale wako maliza shule ni wangapi? Enye Babu aliharibu maisha yao kabisa, hawakumaliza masomo yao kwa sababu ya Babu. Unaona? Wangapi Babu wamepeleka jela? Wangapi Babu wamefanya wamekuwa mazuzu town hapa, wanatembea kama mazuzu. Wakina Obama wale nani aliharibu maisha yao? Alafu mtu anawaambia eti bila Babu ni tabu, eti Babu ndio ana sababu. Bwana, kukuwa na Babu ndio tabu zaidi. My friend, nyinyi hamjui, mimi nilikuwa rafiki ya Babu. Mimi nilikuwa rafiki ya Babu. Sasa nacheza victim eti yo Raymond Omolo. Kila kitu mafi kikataa kutoka kwa matako yake Raymond Omolo. Kitu yake kikataa kusimama Raymond Omolo. Tunajua game yako. Na kwa nini Raymond Omolo unapiga juu umekataa, amekataa kuingia box yako kufanya maovu. Na hata hao wakina Sifuna na kina Pauline wamjui. Si Sifuna asangiliwe sana. Najua unachora hata Sifuna apigwe aumizwe, isemekana ni government. Unaona? Hata huyu Pauline Njoroge anaweza chorea afanyiwe kitu na isemekana ni government. Wao watu wakujui. Wao watu wakujui, siku watajua wewe ni mtu.
Ladies and gentlemen.
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe
Kwa stori za nini across all social media platforms.
254
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.